Mtazamaji wa Yagomba TV, subscribe, like, comment, share na marafiki. Lakini vile vile pia unaweza kunitafuta kupitia 0762956366. Hapa nataka kuonesha jinsi ya kuweza kulisha kuku wako katika banda lako. Kuna baadhi ya mambo ambayo unatakiwa yazingatie wewe mfugaji ambaye unalisha kuku wako katika banda lako. Wakati cha kwanza katika ili uweze kupata faida ya mfugaji, kuna baadhi ya vitu fulani unatakiwa uvifuate katika ulishaji wa banda. Kwa mfano, kama kuku wako ni wa asili, kwa kawaida kuku asili muda wote anaweza akala, kwa sababu anajitafutia chakula yeye mwenyewe. Kwa hiyo wakati mwingine kama yule ambaye kama ni aina ya ufugaji ambayo ni huria, kwa hiyo yeye hana complication nyingi. Lakini kwa wale ambao kama hawa ambayo tunatumia njia ya kufuga, hii ni shadid, basi wanaweza wakakupa shida kidogo kama utakuwa makini na swala zima la ulishaji. Kuna baadhi ya wafugaji wanapata hasara kutokana na namna ya kuweza kuwapa kuku chakula. Kwa kuku wanataga, endapo unapokuwa umegeuza, hasa wa kisasa, umegeuza muda wa kuweza kuwalisha chakula, kuanza kuletea shida kidogo katika utagaji. Unaweza wakabadilisha system ya kuweza kutaga. Hizo ni baadhi ya tabia ambazo katika ulishaji unaweza kukutana nazo kwa wewe mfugaji. Kwa mfano, umeshazoea kuwapa labda chakula saa 11, alafu baadaye ukabadilishia ukaanza kuwapa saa 2 asubuhi. Automatically ni kwamba kuku wako watabadilisha system hiyo ya utagaji. Kwa hiyo watashuka. Kwa hiyo hapo ni hasara kwa hiyo mfugaji. Lakini vile vile kuna baadhi ya magonjwa ambayo tunawapa kuku pasipo sisi kujua, hasa kwa ugonjwa wa mafua, kwa kuweza kuwawekea chakula kwa kukirusha, inatengeneza vumbi. Ile vumbi wakiipata, basi kuku wako anapata magonjwa ya mafua na hatimaye wewe mfugaji unapata hasara. Badala ya kupata productions za mayai yako, unaanza kuanza kuhangaika na magonjwa, na wakati huo wakiwa wanakula chakula. Kwa hiyo kwako inakuwa ni hasara. Lakini kuna muda maalum ambao unaweza kupanga kwa ajili ya kuweza kulisha kuku wako. Je, ni muda gani? Na huo muda ukoje na namna gani tuzifuate njia za ulishaji? Nitakuja kukupa katika video zinazofuata, lakini mtazamaji wa Yagomba TV, subscribe, like, comment, share na marafiki. Unaweza kunitafuta kupitia 0762956366. Lakini nikuongezee tu ni kwamba katika chakula chako hichi ambacho unachokiweka kwa ajili ya kuku wako, hakikisha kabisa, jitahidi sana, hakikisha chakula chako hiki ambacho umekiweka, kabla hujaweka basi safisha. Kwa mfano, unaona kama kuku hao wanakula hapa, wanachokula ni kinyesi. Hicho kinyesi inaweza kuwa kuna kuku ambaye ana magonjwa. Ana magonjwa. Kwa hiyo kama anapokula kinyesi kuku mwingine na huku akiwa na magonjwa, umeona hapo kuna kishambulia hapo, wanahangaika hapo na kuweza kushambulia, maana yake ni kwamba hawa kuku, kuna kuku amekunya kinyesi pale na kimedondoka kwenye chakula chako. Kwa hiyo kama kuku ule ana magonjwa na kinyesi hicho wanachokula, kama unavyoona hapo kimeganda mkononi mwangu hapo, maana yake ni kwamba inaweza ikasababisha basi kuku wako wakaambukizwa magonjwa. Kama kuku alikula kinyesi hicho ni kinyesi chenye magonjwa. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo unaweza kuzingatia ili kuweza kupata production ambayo ni nzuri na kuku wako wawe na afya. Usisahau kusubscribe, like, comment, lakini nitafute kupitia 0762956366 kwa mambo yote yanayohusiana na kuku. Basi bila shaka nitaweza kukupa na utaweza kujifunza zaidi na zaidi. Na sio hayo tu, kama unahitaji kujifunza kuhusu utengenezaji wa sabuni za maji aina zote, za kufulia, za kuoshea, za chooni, zote kuna masomo ambayo utaweza kuyapata kupitia Yagomba TV. Asante sana.